Mbinu walizozitumia kwa Mtume na wale masahaba wanaomfuata Mtume ili wawaharibie ni kutumia sharia zinazoteremshwa kwenye Qur'ani, sharia ambazo ni safi, zinazoendana na maumbile ya binadamu. Zile sharia ambazo Waislamu wanateremshiwa, wao wakazifanya ndo favorite target yao. Watu wa kitabu watazitumia zile sheria, hukumu anazozisoma mtume wao litani, watazitumia sheria zile zile wawavuruge vichwa Waislamu, waikosoe dini yao Waislamu. Yani Mayahudi wataitia ila kasoro dini ya Kiislamu na sheria zake, watajerehi, wataijeruhi, waionyeshe mapungufu. Bisababi naskhi, sababu kubwa waliokuwa wameitumia ni hii tabia ya naskhi, utaratibu wa kuja aya fulani ikatumika kwa muda, halafu ikaja aya nyingine ikafuta hukumu ya matumizi ya ile aya ya awali. Libaadhi alahkami shar'iyya, hichi kilikuwa kinafanyika kwenye baadhi ya hukumu za sheria. Yani Allah alikuwa alipoleta hii dini anajua nafsi za watu zimetoka kwenye ujahili uliotopea. Sasa dini ilikuwa inakuja kwa upole na utaratibu kwa mujibu wa udhaifu wa nafsi za watu. Inakuja amri ya Allah ambayo watu hawa kwa level walionayo sasa hivi, nikiwaagiza agizo langu kubwa la moja kwa moja itakuwa ni ngumu kwao, kwa wanakotokea. Kwa hiyo hebu kwanza niwalee kwa kuwaleta hapa, wakishapazoea hapa niwasogeze hapa, wakishapazoea hapa itakuwa uwezekano wa kuwaleta hapa upo. Gradually zilikuwa zinashuka hizi hukumu kuwalea watu waliokuwa wametoka kwenye ujahili, wajinga, halafu wanaitwa ummiyuna, hawakusoma, hawana elimu. Sasa kuja kuwapa jambo la advanced level, wao ndo kwanza wako kwenye grassroots, hawatoweza kulitekeleza. Kwa hiyo yalikuwa yanakuja maagizo mwanzo wa wahi, yanakuja kwa utaratibu huo. Linakuja agizo, wanapewa watu walitekeleze, ambalo kwao kwa wakati huo ni jepesi, wanaliweza. Lakini vile wakiliweza ndo wanakuwa wanapata practice, wanajizoesha. Likija jengine kubwa yake, uwezo wa kwenda huko watakuwa wanao. Kama masomo tu ya kisakula haya. Mtoto kaanza shule ya msingi darasa la kwanza, huwezi kusema huyu ana akili sana huyu mtoto, hebu nimpe mtihani wa darasa la sita, akiufaulu nimpeleke darasa la saba au form 1. Mtihani huo mkubwa hatouweza, lakini anasomeshwa masomo maalum ya darasa lake la kwanza, na pale unauona uwerevu wake, uhodari wake, anaenda nayo vizuri. Na kama anajituma au kuna mtu anampa masomo ya ziada, hata na darasa la pili anaweza akasomeshwa. Lakini hapa unaweza ukampima, huyu ni wa darasa la kwanza, lakini masomo hata ya darasa la pili kwa uwepesi wake na ufahamu wake anayamudu vizuri, hebu nimpe mtihani wa darasa la pili. Unaweza ukafanya hivyo, ukampa mtihani wa darasa la pili na akaufanya vizuri, lakini sio wa darasa la sita. Sasa Allah alikuwa na malengo yake makuu kabisa ya juu sana, kwa huku chini msingi hayatekelezeki, ndo akawa anawalea watu taratibu. Inakuja hukumu fulani, wanapewa hawa watu kwa level yao, wanakuwa wanaimudu, lakini pia ndo wanakuwa wanalelewa, wanazoeshwa. Baada ya muda wakishafikia kiwango fulani, linakuja agizo jingine, wanazoea na lile. Likija agizo jingine, wanaliweza kulitekeleza. Kwa mfano hukumu ya pombe, kukatazwa pombe. Toka hapo pombe si kitu kizuri, lakini ingelikatazwa from day one, baada ya Uislamu kuja tu yakaja masharia magumu magumu, watu wote wangeuchukia Uislamu, wakasema sisi hatuna haja na hiyo dini. Lakini walianza kulelewa taratibu, wakafahamishwa tofauti ya Mungu wa kweli na sanamu. Mola wenu nyinyi kaumba mbingu, kaumba ardhi, kakuumbeni nyinyi matumboni kwa mama zenu, kakufanyeni hichi, kakufanyeni. Nafsi zinaleleka mpaka zikawa na uwezo wa wenyewe kutofautisha, kweli ili sanamu haliwezi kuwa Mungu. Mungu wa kweli lazima awe na mwenye pawa ya kufanya hili na hili na hili. Kalelewa hivyo taratibu.
Hata mtu mzima mwenye akili yake timamu na kasoma shule, huwezi na maasi yake dini hana, ukamhubirie leo leo awe kama mtu mzoefu aliyeskulia kwenye dini kasoma dini, huwezi. Unatakiwa uende naye gradually hivyo hivyo mpaka umfikishe mahala fulani, ujue hapa nikimwambia hili analiweza, atanielewa. Unaenda naye mtu taratibu.